Waheshimiwa wabunge, tunaanza na uchangiaji wetu na Mheshimiwa Shanif Mansoor Jamal, Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza na Mheshimiwa Lucy John Salu watajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nianze kuwa mchangiaji wa kwanza kwenye hotuba hii ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri yenye matumaini kwa wananchi ambayo ameitoa hapa mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitapenda kuchangia maeneo machache matatu. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuchangia sehemu ya umeme vijijini REA. REA, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni changamoto kubwa tulionayo sisi kwenye wananchi wa jimbo la Kwimba. Tuna vijiji takriban 32 tunasubiri kupata umeme. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu inatangaza kwamba umeme utafikishwa mwaka huu mwishoni, lakini bado kuna changamoto. Ukimfuatilia mkandarasi amemaliza vijiji vinne kupata umeme, lakini hivyo vijiji vinne ambavyo ameshavimaliza bado hajawasha umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli shughuli ya umeme vijijini inaenda polepole sana. Mimi ningeomba sana Mheshimiwa Waziri aweke nguvu ya ziada. Umeme vijijini ni siasa. Ni siasa kwetu sisi huko vijijini, tunaomba tupate umeme. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kusema kwenye bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa, mahitaji ya kupeleka umeme vijijini kwenye bajeti yake Mheshimiwa Waziri amesema mahitaji ni shilingi bilioni trilioni 1.24, lakini pesa alizozitenga ni bilioni 168, ni asilimia 15 tu. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nasema hizi fedha ni ndogo sana, anatakiwa aongeze bidii kwa sababu maana yake ni tutapata umeme kwa vijijini asilimia 15 tu kwa mwaka huu. Mwaka ujao. Mimi ningeomba sana hizi fedha za kupeleka umeme vijijini ingeongezwa kidogo. La pili pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto wa kandarasi wanasema, hata Mheshimiwa Waziri alituambia kwamba kuna changamoto ya vifaa vimepanda bei, wanaboresha mikataba na wakandarasi. Mimi naomba tupate mwelekeo ya Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake wakati anatupa majibu, atuambie wakandarasi hao wanafunga nao mkataba lini, watarekebisha lini, ili hao wakandarasi waweze kuendelea na kazi kwa spidi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ningependa kulizungumzia mimi ni kwamba swala la subsidy, swala la shilingi bilioni 100 ambayo serikali imetoa kwenye mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni declare interest, mimi ni mdau. Mimi nataka nipongeze serikali kwa kazi nzuri sana ambayo imefanya ya kuweka subsidy, ya kutoa msaada kupunguza makali ya mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii subsidy ya bilioni 100 iliyotolewa kwenye mwezi wa 6 ina changamoto nyingi sana ambazo imekuja nazo. Wafanyabiashara wa mafuta, kuna mafuta yamekaa kwenye maghala ambayo yalishalipiwa kodi. Sasa hivi yale mafuta yote yaliyokushalipiwa kodi sasa inabidi uuze kwa pungufu ya shilingi 300 ambayo ni subsidy. Kuna hasara kwa makampuni ya mafuta takriban shilingi bilioni 50. Inapatikana hasara kwa makampuni ya mafuta ambayo imekutwa na stock ya aina hiyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo ni kwamba subsidy inasaidia kupunguza makali, lakini kuna utaratibu. Sasa maana yake mafuta ni biashara, ni shughuli ambayo ni nyeti sana, haitaki kuingiliwa sana. Maana yake sasa mwezi wa 6 tumeingilia, mwezi wa 7 hatujui kinachoendelea, kutakuwa na tofauti tena. Maana yake kuna mafuta utakuwa unalipia mwezi wa 6, utavuka nayo mwezi wa 7. Sasa mwelekeo wa mwezi wa 7 haijulikani. Kwa hiyo tena inategemea kwamba makampuni tena yatapata hasara au itatokea nini. Kwa mimi ningeshauri wazo la serikali kupunguza makali ni mazuri, lakini iwe endelevu, manake ifanyike kwa miezi 3 au miezi 6. Kila mwezi itakuwa ina changamoto yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kusema hilo kwamba hii subsidy ni kitu kizuri, lakini iwe kama sera. Mimi ningeshauri kwenye swala la subsidy kama inaendelea basi ile Mheshimiwa Waziri alivyosema kwenye hotuba yake kwamba anataka aanzishe stabilization fund. Maana yake basi wangetangaza ingekuwa ni stabilization fund. Mfano wangetoa fidia kwa miezi 3 wakati mafuta yanapanda bei, basi baadaye hizi wakati mafuta yakianza kushuka mwezi wa 8 9, mafuta yakianza kushuka bei, wanaanza kurudisha ile stabilization fund, inaanza kurudisha hii fedha. Kwa maana yake Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeshauri kuwe na sera na kuwe na utaratibu mzuri wa kuweka wazi kwamba hii swala litaendaje. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kulisema leo ni swala la Bulk Procurement Agency. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze.
Bulk Procurement Agency wanafanya kazi nzuri sana, wanasimamia kuagiza mafuta kwa niaba ya makampuni ya mafuta. Leo takriban miaka 11 Bulk Procurement Agency wanafanya kazi ya kuleta mafuta ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zipo, lakini pia kazi nzuri wamefanya. Hapo nyuma nilisikia mara nyingi watu walikuwa wanasema kwamba hii mafuta tungevunja bulk procurement tukaanza kufanya watu wafanye mafuta ya kuleta watu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna nchi duniani ambayo inaweza ikaacha mafuta ikafanywa na wafanyabiashara peke yao. Lazima serikali iwe na mkono wake isimamie. Changamoto ipo, lakini tunafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia lazima tufahamu kwamba bulk procurement, tenda zinazotangazwa ndani ya nchi yetu zinaleta mafuta kwa ajili ya nchi zingine sita ambazo zimetuzunguka. Nchi ya Rwanda, Burundi, DRC, Zambia, Malawi, Uganda wanategemea mafuta yanayoletwa kwenye bulk procurement. Kwa mimi ningeshauri serikali wanapofanya maamuzi waangalie kwamba nchi hizi sita pia zinategemea mafuta yanayoletwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunavyoboresha tuangalie na nchi hizi sita ambazo zinatuzunguka. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kulisema pia, sisi Tanzania tumetoa subsidy. Nchi zilizotuzunguka zote sita hizi hazijatoa subsidy. Itafika sehemu tutaenda utakuta nchi za jirani mafuta ni bei nafuu kuliko mafuta ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tuangalie tuwe tunaenda pamoja na nchi za jirani, kwa sababu mafuta yote yanaingia ndani ya nchi yetu yanaenda pia kwenye nchi za jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ningependa kulisema ni kwenye bulk procurement tunafanya tendering ya meli takriban 8 au 9 kwa mwezi. Mimi napongeza serikali, wamewapa uwezo TPDC kutoka mwaka jana Disemba, mwaka jana Oktoba wameanza kushiriki. Lakini mimi naomba TPDC waongeze spidi ya kushiriki. Wanashiriki kwenye tenda moja moja tu za diesel. Kwenye petroli TPDC hawashiriki, sijui kwa nini. Mimi ningeomba sana, ningeshauri serikali TPDC pia inatakiwa ishiriki kwa undani zaidi, maanake inatakiwa TPDC inaposhiriki unakuta na bei zinashuka kidogo. Kwa hiyo TPDC tumeomba muwape nguvu ya ziada, TPDC ishiriki kwenye tenda za kila mwezi. Kuna tenda 8 unakuta TPDC ana tenda moja tu anashiriki au mbili, zingine zote anaziachia. Mimi ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, TPDC washiriki kwenye tenda zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina mengi ya kusema. Mimi nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sharif Mansoor Jamal. Tunaendelea na Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, Mheshimiwa Lucy John Sabu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja. Asante sana.